Ulijuaje kwanza kwamba dada yako anatoka na mwanaume uliyezaa naye?
Ni kitu ambacho nilihisi kabisa. Maana hiyo siku ambayo hiyo kitu inatokea ni kitu ambacho kuanzia mwanzo natumia mpaka message, yeye dada yangu naye ananitumia message. Kwa hiyo mpaka ilivyofikia hiyo hatua nikajua tu kabisa huyu atakuwa fulani. Kama mida ya jioni dada yangu alikuwa amesafiri. Akanitumia ujumbe hivi, fulani yupo ndo ambao mwanaume wangu mimi nimezaa naye. Basi mimi nikaondoka, dada yangu akasema mimi basi nabaki bado napiga story na shemeji, si unajua muda mrefu. Nikasema poa, au dada yangu si.
Kamwamini.
Fulani apunguze sauti, kwamba aliweka sauti kubwa majirani nini wanakeleka ile sauti. Kwa hiyo yule mama yuko nje, mimi nikachukua kisu, nimekificha kile kisu. Bado siamini. Yaani najiami.
Unajihami
Alafu kuna ile kitu nasema dada yangu kweli au yani mtu dada yangu kweli au yani mtu japokuwa mimi mwanaume wangu nimeanza kumfumania muda mrefu, kumfumania muda mrefu, kumfumania muda mrefu.
kama uamini
Sema yani sema sisi wanawake tunakuwa ile kishapenda umependa bwana.
ni kawaida.
Kishapenda umependa bwana. Kile kisu nimechukua nimeweka hivi basi. Baada ya muda naona dadangu anatokea mlango wa nyuma, maana ile nyumba ilikuwa na milango miwili, wa mbele na nyuma. Mara namuona dadangu. I say.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, leo ni siku nyingine nakuletea exclusive interview na msichana ambaye ametrend siku hizi za hivi karibuni, anaitwa Tiffah. Kwenye Mr. Light pale alienda akasimulia story yake na ikawa viral sana. Mimi nikasema kwani mimi nani nisimtafute, tupige naye story hapa hapa BinaTv ili kujua kiundani zaidi nini kilitokea. So kaa na mimi naitwa Mr. Ma Promo, na kama bado hujasubscribe channel yetu fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu vizuri ambavyo kila siku mimi nakuletea hapa hapa BinaTv. Mambo vipi Tiffah?
Poa.
Mzima kabisa.
Mimi mzima.
Umependeza hisi.
Asante.
Au sio? Au kuna mtu labda anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia BinaTv hakujui kiundani zaidi. Jiintroduce mwenyewe.
Kwa majina naitwa Latifa Salum. Ni mtoto wa mwisho kwenye familia yangu. Ni mfanyabiashara wa mawigi na nguo, pia ni msanii.
Unaigiza.
Yeah, anaigiza, video vixen, matangazo, vyote nafanya. Yeah.
Na siku za hivi karibuni umekuwa star tuseme, mji umekutambua. Unahisi ni kwa sababu ya stori yako au kwa sababu ulivyo ndo maana ukapata huo umaarufu?
Kwanza wewe ndo unaniambia kwanza, yani nimekuwa star sielewi, unakuwa star wewe mwenyewe uelewi.
Inatokea. Sisi si ndo maana tukakutafuta na haikuwa rahisi kukupata pia. Nadhani umeona namna tulivyohangaika kukupata na mpaka kuzungumza na wewe leo hii. Karibu kwanza.
Kiukweli mimi mwenyewe nashukuru kwanza mmenitafuta. Kidogo na mimi nimeona kweli labda kweli nimekuwa star. Sana natamani kuwa star lakini sikujua kama watu wanaweza kanitafuta kupitia story yangu. Hivyo nafurahi kuwaona pia.
Safi sana. Story ya huyu sister ilikuwa ni kuwa ana dada yake mkubwa na huyo dada yake alidate na mzazi mwenzake na huyu ambaye yeye alizaa naye. Ilikuwaje, ulijuaje kwanza kwamba dada yako anatoka na mwanaume uliyezaa naye?
Ni kitu ambacho nilihisi kabisa. Maana hiyo siku ambayo hiyo kitu inatokea ni kitu ambacho kuanzia mwanzo natumia mpaka message, yeye dada yangu naye ananitumia message. Kwa hiyo mpaka ilivyofikia hiyo hatua nikajua tu kabisa huyu atakuwa fulani. Kwa hiyo ndio hivyo, ilikuwa kama mida ya jioni, dada yangu alikuwa amesafiri. Akanitumia ujumbe hivi, fulani yupo ndo ambao mwanaume wangu mimi nimezaa naye. Nikamwambia yeye yupo. Sawa. Niko njiani narudi nyumbani, nikamwambia sawa. Alipofika amefika kama mida ya jioni saa 12. Akaniambia tumchukue mtoto tukamnunulie vitu, nikasema sawa. Tukaenda akamnunulia kile alichokuwa ananunua, baadaye akaniambia tupite kwa Shem, tukawa tumepita ofisini kwake. Tulipofika, sasa mimi mwanaume wangu hakunichangamkia, akawa anamchangamkia sister yangu nini hivyo.
Kama ukawa umezidiwa kete yani.
Unajua mambo fulani hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona ngoja bwana, ya afu baridi, mtoto hajavaa sweta. Ngoja mimi nirudi nyumbani. Nikaa nimemwambia mwanaume mwenyewe kama vile anafoka. Basi mimi nikaondoka, dada yangu akasema mimi basi nabaki bado napiga story na shemeji, si unajua muda mrefu. Nikasema poa, au dada yangu si.
Kamwamini.
Ikabidi mimi niondoke nyumbani. Nimefika nyumbani mama anauliza dada yako yuko wapi? Nikamwambia nimemwacha huko chini yani. Basi tumekaa saa 2, saa 3 mtu hajaja.
Basi Mwanza si unajua kigizagiza hivi. Mtu una zako ujilalie. Enzi hizo una kiswaswadu changu. Basi nikaa nimelala usiku. Mida ya saa 6 nadhani message ndio imeingia, bwana. Mwambie fulani apunguze sauti, kwamba aliweka sauti kubwa majirani nini wanakieleka ile sauti. Sasa mimi nimeshtuka saa 11.
Yaani umwambie fulani ambaye ni dada yako sasa. Au ni nani?
Yaani nilitumiwa message kwamba nimwambie mwanaume wangu apunguze sauti ya redio.
Yaani alikuwa amelala chumba kingine na umelala chumba kingine au ilikuwaje hapo?
Yaani huyo alonitumia message alihisi mimi ndo niko na mwanaume wangu ndani. Kwa hiyo yani tupunguze sauti.
Yaani kule alikokuwa anaishi yeye. Wewe walikuwa wanakujua wewe. Sasa unatumia message bana, mwambie mume wako kwa sababu yuko na mdada tayari unajua.
Kaniambia bana mwambie apunguze sauti. Sasa mimi kusoma ile message ile saa 11 nimeshtuka, maana nilikuwa sijalala na simu karibu. Ndo nakuta ile message. Nikashtuka, mama naye alikuwa anaamka kwenda kusali. Mama akashangaa nini? Nikamwambia kuna message hapa nimeambiwa, ila nahisi fulani atakuwa amelala kule.
Kwa sababu hakurudi nyumbani.
Mama pressure tena unajua. Mungu wangu nyi watoto mnanitia aibu, nenda kamfuate. Mara mvua nayo inaanza kunyesha. Kidogo nikavumilia mvua mpaka saa 12 na Mwanza mnavyojua saa 12 bado kunakuwa kuna giza.
Yes.
Kabidi nikainuka nikachukua kanga nikajitanda nimeenda. Kufika unajua vigengegenge wa mama ntilie. Nikafika nikamkuta mama ntilie ile anawasha moto. Kaniambia vipi mbona asubuhi? Nikamwambia nataka niingie hapo kuchukua hela ya sukari. Maana ilikuwa kwetu na kwa mzazi mwenzangu sio mbali sana. Kwa hiyo yule mama yuko nje, mimi nikachukua kisu. Nimekificha kile kisu.
Wewe. Yaani una hasira yani tayari.
Ni vitu yani hasira ninayo lakini bado siamini. Yaani nina najiami.
Unajihami.
Alafu kuna ile kitu nasema dada yangu kweli au yani mtu japokuwa mimi mwanaume wangu nimeanza kumfumania muda mrefu.
Kama uamini
Sema sisi wanawake tunakuwa ile kishapenda umependa bwana.
ni kawaida.
Kwa hiyo ndo hivyo. Sasa ndo nikaa na ile dada yangu kweli huyu. Kwa hiyo kile kisu nimechukua nimeweka hivi basi. Baada ya muda naona dadangu anatokea mlango wa nyuma, maana ile nyumba ilikuwa na milango miwili, ya mbele na nyuma. Mara namuona dadangu. I say.
Kwenye hiyo hiyo nyumba ambayo
Hiyo hiyo nyumba. Maana iko kihoteli ambacho nilikuwa nimesimama, kwa mbele tu nyumba unaiona. Kwa hiyo mlango wa nyuma unapita hivi wa mbele. Sasa mimi nilikuwa kwa mbele. Kwa hiyo anayetokea nyuma lazima utamuona. Kwa hiyo yani kama nilipigwa shoti. Dadangu alivyoniona akajibanza nyuma ya mti. Nafikiri alimtumia message, kaambia Tiffah yuko nje. Mimi kikweli nilimwacha dadangu akaenda nyumbani. Mimi ikabidi niingie ndani. Naingia ndani namkuta mwanaume yuko na kitaulo. Kashtuka, kaweka mikono kichwani, chumba kise.
Imevurugika.
Usiombe
Kwa maana kilichokuwa kinaendelea huko ndani kilikuwa hakitamanishi.
kabisa.
Kwa nini uliamini kabisa kwamba ni dada yako ndo alikuwemo na sio mtu mwingine? Huenda dada yako pia alipita labda hapo tu kwa hivyo. Kwa nini ukufikiria hivyo?
Sikutaka kufikiria, lakini nilipofika mwanaume mwenyewe alianza kuongea kabla sijamuuliza. Nisamee, shetani alinipitia ye pombe. Kwa akili yangu moja kwa moja ikagusa kabisa, basi hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Ya, ikajua. Kwa hiyo ulifanya nini baada ya hapo?
Kwanza machozi yalikata. Yaani kama nilipigwa shoti. Yaani kuna vitu ambavyo unaviona kwenye TV afu unaviona live, afu mimi kutegemea nimezaa umri mdogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilinipiga shoti mpaka mimi hiyo kitu ambayo ilinitokea ni mpaka nilitafutiwa daktari wa saikolojia.
Ili kukuweka sawa.
Maki akili kama ilicheza.
Ilisheki. Pole sana.
Nishapoa. Kwa ndo hivyo nikataka kumchoma kisu, nikajikuta nimechoma pembeni. Nadhani Mwenyezi Mungu tu alinusuru. Hivyo sasa bwana, ninarudi nyumbani nakuta dadangu amejifungia mlango. Kabadilisha story kabisa yani. Sipendi kuongelea kwa sababu ni kitu ambacho kilinifanya nikawa mbali na familia yangu.
Sawa, hapo hapo. Yaani akabadilisha story aje, yani akaiwekaje kwamba hakuwa yeye.
Yaani mimi nimemtangazia kwa majirani ametoka na mwanaume wangu. Sasa ndo ni kitu ambacho najiuliza au majirani nimewatangazia saa ngapi, wakati ni kitu ambacho mimi cha siri. Unajua vitu vingine lazima viwe ndani ya familia. Kwa hiyo akataka hadi kujiua,
Kama unamchafua jina.
akatoroka nyumbani. Kwa hiyo ile ikafanya mimi nichukiwe.
Uonekane tena wewe ndo mbaya.
Si unajua watoto wa baba tofauti tunakuwa tunaonekana.
Mlikuwa mmeshare mama.
Kwa hiyo ile nikafanya mimi nikachukiwa na familia. Kwa hiyo ile ndo akili yangu imechanganyikiwa. Kuna kakaangu mmoja akanichukua ndo akanitafutia daktari wa saikolojia, ndo mpaka sasa hivi unaniona hapa niko sawa. Kwa hiyo tokeo tukio nikaga sikuwa sawa.
Pole sana. Na hapo tuzungumze. Mpaka sasa hivi mna mawasiliano gani na huyo dada?
Tulishasameana lakini hayupo hai, aishafariki.
Pole.
Asante.
Kitu kingine ambacho na wish to share leo na sister pia ni mtu ambaye ana story ambayo nadhani pia inahuzunisha sana. Mimi ni kati ya mtu ambaye nilishuhudia na kwa sababu nilikuwepo hicho kipindi. Tupitishe kidogo. Ni kati ya mtu aliyepoteza ndugu 14 nadhani kwenye ajali ya siku moja. Yaani alipoteza familia ya watu 14 kwa siku moja, kitu ambacho sio rahisi. Nadhani pia huyo sister yako ndo alipoteza maisha kwa hiyo siku, si ndio hivyo? Pole sana kwa hilo, lakini tupitishe hiyo siku, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa da.
Ulikuwa haupo.
Yaani ilikuwa hivi, mimi niko Mwanza. Ilikuwa kama yani wiki wameongelea mambo ya harusi. Yaani mimi roho yangu kama hainipi hii harusi nini. Mimi nilitoroka Mwanza nikaja Dar.
Wiki moja kabla ya harusi wewe ulikuwepo Mwanza.
Tulikuwa wote Mwanza na tulikuwa tunaongea tu ile. Sasa tumepanga bwana lazima tuende kwenye harusi Singida. Lakini mimi yani roho yangu imekuwa nzito. Nikamwambia sawa tutaenda. Lakini kabla ifika baada ya siku tatu mimi nimetoroka. Nimekuja Dar. Nilipokuja Dar baada ya siku mbili wenyewe ndo wanapanga safari ya kuja Singida kwenye harusi.
Aliyekuwa na wani nani?
Alikuwa kakaangu. Na hiyo siku ambayo anakuja kwenye harusi mimi nimeongea naye, yeye tena yeye ndo naongea naye. Nikitoka kwenye harusi nakuja Dar, nikamwambia hivyo. Nakumbuka nimeongea naye ilikuwa saa 4 asubuhi. Tunaongea vizuri tu. Lakini ndio hivyo mida ya saa 9 mchana ndo nikapigiwa simu, ajali imetokea.
Kwa yani sio rahisi, na ilikuwa ni tukio kubwa sana, lilikuwa tukio ambalo lilisimamisha mkoa, yani kwa maana kila ni nchi, yani watu walisikitika, familia ya familia moja watu 14.
Kwanza kuamini yani.
Hivi kwenye familia alikuwa nani na nani kama unaweza kwa hao 14 kama unawakumbuka?
Yaani kiufupi ni familia yangu. Ila watu ambao baadhi ni watu wa karibu, si unajua ile majirani twende kwenye harusi hivyo. Yaani watu wawili watatu. Yeah.
Lakini kikubwa ilikuwa
Wote wa familia ndio.
pole sana, ni so kitu cha na alikuwepo mama nadhani ambaye ni bibi yako kama sikosei.
Mamangu.
Alikuwa ni mama ambaye ndo alikuwa ni mama, si ndio hivyo? Yeye hali yake ikoje mpaka sasa hivi baada ya kupoteza familia? Unajua sio kitu rahisi kukipokea.
Yeah, yupo lakini sio yani hayuko, yani mwili wake haujarudi kama kawaida, yani ana hali fulani ile unajua akikaa kidogo anaweza kalia, anakumbuka familia yake hivyo. Kwa hiyo yupo sawa.
Yeye alipoteza watoto, wajukuu,
Wajukuu vitukuu.
au samehe 7 mara 70 kwako haifanyi kazi.
Siku hizi malipo ni duniani, hela hesabu tu. Yaani ukisubiri hapa duniani sio akalipo na Mungu, ndugu yangu utaoza.
Tunamalizana huko.
Tumalizane hapa hapa duniani. Sasa hivi ubaya ubayani. Yaani mtu akuonyesha baya na wewe mpige baya. Kwa nini umbebe sana mtu wakati yeye mwanzoni alikuona huna maana? Kwa hiyo kwa nini sasa hivi mtu akuone una hela ndo akufuate? Mfano acha ananiambia nimekuona kwenye tangazo, umeniona wakati nilikuazima kitu fulani nikafanyia kitu umeninyima. Kwa hiyo sasa hivi umeniona afu ndo unaniambia. Na mimi nakublutiki. Kama wewe ulivyoniblutiki na mimi nitakublutiki hivyo hivyo.
Utajuta.
Yeah, ndio hivyo.
Au sio? Nikuulize swali la mwisho tumalize. Ulishawahi kufanyaje? Yani ulishawahi kuwa na mtu kimahusiano kwa maana ya kutaka kuwa na pesa, yani kupata pesa ili ufanyie jambo lako, yani humpendi wala nini, lakini imetokea tu kwa sababu una shida ukaamua tu kwenda, yani unajua zile. Na yeye amekwambia siwezi kukusaidia bila kuwa na wewe kimahusiano.
Nikisemea kuhusu kazi au hata pembeni tu.
Yaani maisha tu ya kawaida, ili una shida au hata kazi pia, unajua kuna ile unafika mtu anakuambia ili nikuweke kwenye hii, fanya hivi na hivi.
Ya kusemea kwenye kazi nakutana nayo sana.
Na ukafanya.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ninakuwaga na msimamo. Yaani kwenye hizi kazi ndio maana unajua yani watu hatutoki kwa sababu tunanyima, yani tunawanyima vitu fulani. Ila tungekuwa tunawapa sasa hivi mbona tungekuwa mbali sana. Sema ndio hivyo sisi wengine bwana, Mwenyezi Mungu anasema kama yako yako tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kuna mtu anakwambia bwana, nataka nikupeleke sehemu fulani ukaonana na mtu na unafanya kazi, na ukifanya hiyo kazi utakuwa star.
Lazima unipe kitu. Sasa unaangalia wewe unaenda unapeleka kwenye kazi kila siku, labda unaitwa kwenye kazi. Unawapa watu wangapi ndugu yangu? So, yani unatumika, afu sisi wanawake tunachoka vibaya mno.
Utatumikaje?
Utatumika mpaka yani mwisho wa siku unatumika na hamna unachokipata. Mimi kwambia kuna rafiki yangu ametumika mpaka leo amesema ustaa basi nimenawa.
Sitaki.
Sitaki tena. Na au sometimes mtu anakupeleka kufanya kazi. Sawa mastaa tunafanya nao kazi, lakini ndugu yangu mtu anakupeleka location. Jamani, mwe mnatuangalia si underground. Au unakaa location unapigwa njaa. Hata mtu nampenda sana Gigi.
Hakuna mtu anakujali.
Gigi tunaenda kufanya naye nyimbo. Japo sana kama atatukumbuka, maana tulikuwa watu kama hata 100.
Wengi.
Huwezi amini Gigi ni mtu mmoja poa sana. Yaani kabla ya kufanya kazi kwanza mmekula. Mnanunulia kila mtu chakula. Lazima watu mshibe. Unajua mtu ukitaka kufanya kazi yake lazima ushibe. Gigi nampenda sana. Yaani ni mtu ambaye ana huruma. Japo watu yeye mwenyewe alisema mimi nimehangaika sana wadogo zangu.
Anajua maisha.
Nimetembea sana, najua mambo ya location, mnakaa njaa, ila ukitaka Mtanzania akufanyie kazi yako mpe ashibe. Kazi yako anakufanyia vizuri.
Hapa afanye kwa moyo.
Anafanya kwa moyo. Sisi kula baba tumbo.
Tumbo ni kila kitu.
Tumbo kila kitu na mbongo ukitaka akufanyie kazi wewe mlishe tu. Mlishe utaona. Kazi yako inaenda vizuri. Kwa hiyo Gigi ni mtu ambaye hata akiniambia sasa hivi kazi yake nikafanye yoyote mimi naenda. Kwa sababu ni mtu ambaye anajali thamani ya mtu.
Sawa sana.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana. Neno la mwisho la kuacha nalo wasichana ambao wako mtaani na wanawishi kupambania ndoto zao, una nini cha kuwashauri?
Na mimi cha kuambia kama mtu una kipaji usisite kujionyesha. Kwa hiyo mwingine akikuona hivi kwenye media, huyu naye sijui na nini kidogo hivyo, lakini usikate tamaa. Kuna watu sana mtandaoni unakuta ile wana matusi fulani ya hivyo, lakini mimi kama mimi nilivyo sijakata tamaa toka mdogo mpaka leo napambania kwa star. Naye wenyewe hivyo, kama unaona kuna connection fulani nikipita natoboa, kula nayo hiyo hiyo.
Na sio.
Yeah.
Ni msanii yupi anaigiza ambaye anakuvutia, ambaye amekufanya ukapenda sanaa pia?
Zamani zamani sana.
Hata sasa hivi, zamani,
Wengi ni
msanii wako pendwa kabisa, unaona huyu ni
zamani sana. Nikisema kwanza kwa zamani nilikuwa napenda sana Jacqueline Wolper. Yeah, Wema, Lulu. Yaani watu ambao nilikuwa nawapenda sana. Yeah. Auntie Ezekiel zamani.
kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi sema sasa hivi watu tamthilia sana.
Kwa sasa hivi.
Nampenda yule anaigiza kwenye tamthilia ya Jua Kali.
Jina limekutoka.
Yeah, anaigiza vizuri.
Anajua.
Anajua. Ni ana kipaji afu ni anajua. Yeah, nampenda.
Au sio?
Yeah.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante.
Basi sawa.
Okay, poa.
Jesai, najua umefurahi sana wewe ambaye ulikuwa unatufuatia hapa hapa BinaTv.